Pili, mambo ya muungano yamekuwa yakizidi kuongezeka na hivyo kuathiri uhuru wa Zanzibar na pia kufifisha hadhi ya Zanzibar. Tatu, kuvunjwa kwa makubaliano ya hati ya muungano kwa kuficha sura ya Tanganyika katika muundo wa serikali ya muungano. Nne, kumwondoa rais wa Zanzibar kuwa makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri. Tano, kutokuwa na uwazi wa mapato na matumizi ya fedha za serikali ya muungano. Sita, kutoanzishwa kwa akaunti ya pamoja ya fedha ya pamoja. Saba, kuwepo kwa mkanganyiko wa ugawaji wa mapato na jinsi ya kuchangia gharama za uendeshaji wa shughuli za muungano baina ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Nane, kuwapo na chumi mbili zinazoshindana katika nchi moja. Tisa, Zanzibar kutoshirikishwa kikamilifu na serikali ya Jamhuri ya Muungano katika masuala ya kupata misaada na mikopo kutoka nje. 10, malalamiko kuwa viongozi wakuu wa Zanzibar wanachaguliwa Dodoma na sio Zanzibar kwenyewe. 11, Zanzibar kulalamika kuwa kuna baadhi ya mambo yamefanywa kuwa ya muungano kupitia kutungwa sheria za bunge na bunge la Jamhuri ya Muungano kwa mambo ambayo sio ya muungano, na baada hapo mambo hayo yanapata hadhi ya mambo ya muungano. Kwa upande wa Tanzania bara, baadhi ya malalamiko yalikuwa yafuatayo. Moja, Zanzibar imekuwa nchi huru, ina bendera yake, ina wimbo wake wa taifa, ina serikali yake na imebadili katiba yake ili kujitambua kwa ni nchi. Mbili, Zanzibar imebadili masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo inasema sheria za muungano zinazotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano zitumike sehemu zote za muungano. Badala yake, katiba ya Zanzibar inaelekeza kuwa ili sheria itumike Zanzibar ni sharti ipelekwe kwenye Baraza la Wawakilishi. Maana yake ni kwamba katiba ya Zanzibar ipo juu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Tatu, Zanzibar imetunga sheria kuhusu fedha ambalo ni swala lililo kwenye madaraka ya muungano. Nne, Zanzibar imetunga katiba ambayo imechukua madaraka ya rais yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano yanayoeleza kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano ana madaraka ya kugawa nchi katika maeneo ya kiutawala. Mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 yameitambua Zanzibar kuwa ni nchi na yamempatia rais wa Zanzibar mamlaka ya kuigawa nchi katika maeneo ya kiutawala. Tano, katiba ya Zanzibar inaeleza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mbili, lakini katiba ya Jamhuri inaeleza kwamba Tanzania ni nchi moja. Sita, masharti ya katiba yaliyowekwa katika katiba ya Zanzibar kuhusu mchango wa Zanzibar katika uendeshaji wa mambo ya muungano yanapingana na masharti ya katiba ya muungano. Saba, muundo wa muungano uliopo umepoteza utambulisho wa kihistoria wa Tanganyika na fursa ya watu wa Tanganyika kutetea maslahi yao ndani ya muungano.
Nane, wananchi wa Tanzania bara kutokuwa na haki ya kumiliki ardhi Zanzibar, wakati wenzao wa upande wa Zanzibar wana haki ya kumiliki ardhi Tanzania bara. Tisa, wabunge wa Zanzibar kuchangia mijadala ya mambo yasiyo ya muungano na ambayo kwa uhakika wake ni mambo ya Tanganyika, na kwamba wabunge wa Tanganyika hawana nafasi ya kuchangia katika Baraza la Wawakilishi kwa mambo yasiyo ya muungano yanayohusu Zanzibar. 10, kwa mujibu wa sheria ya Mzanzibari ya mwaka 85, Watanzania ambao ni Watanzania wa bara hutakiwa kutimiza sifa maalum ili kupata haki za kiraia huko Zanzibar, ili hali Mzanzibari huweza kupata haki ya kiraia wakati wowote na popote katika ardhi ya Tanganyika. Haki hizo za kiraia ni pamoja na kugombea uongozi na kupiga kura. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, Tume iliamua kufanya uchambuzi wa kina kuhusu baadhi ya malalamiko, hasa malalamiko ya Zanzibar. Malalamiko ya Tanzania bara yanatokana kwa kiwango kikubwa na hatua zilizochukuliwa kwa upande wa Zanzibar. Kama malalamiko ya Zanzibar yakipatiwa ufumbuzi, malalamiko ya Tanzania bara nayo yatakuwa yamepatiwa ufumbuzi. Katika kuchambua malalamiko ya Zanzibar kuhusu Zanzibar kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano, tume ilibaini kwamba muundo wa serikali mbili umeifanya serikali ya muungano kwa kiwango kikubwa kujishughulisha zaidi na mambo ya Tanzania bara. Na hasa mambo ya maendeleo. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77, serikali ya muungano ina mamlaka ya kusimamia mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Kwa msingi huo, serikali ya muungano inashughulikia sana mambo ya kilimo, elimu, afya, nishati na madini, ujenzi, uchukuzi, maliasili, utalii na mambo mengine ya Tanzania bara ambayo sio mambo ya muungano. Wakati wa kikao cha bajeti, Bunge la Muungano ni kawaida kutenga siku mbili ama tatu za majadiliano kwa wizara zinazosimamia mambo haya ya Tanzania bara ambayo sio mambo ya muungano. Wakati mambo yale ya muungano kama vile ulinzi, mambo ya nje na mambo ya ndani hutengewa ama siku moja ama nusu siku. Sheria nyingi zinazotungwa na Bunge zinahusu mambo ya Tanzania bara. Maswali ya wabunge kuhusu mambo ya maendeleo yanahusu Tanzania bara, na ziara za wabunge kukagua miradi ya maendeleo zinahusu Tanzania bara. Ndani ya Bunge mambo haya yanasimamiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye kiuhalisia hana mamlaka wala madaraka yoyote kuhusu Zanzibar, na huwa hafanyi ziara Zanzibar kukagua shughuli za maendeleo. Na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano hafanyi ziara za kukagua shughuli za maendeleo kwa upande wa Zanzibar. Sura ya serikali ya Muungano inaonekana kuegemea zaidi upande wa bara. Kati ya wizara 24 ni wizara mbili tu ambazo zinashughulikia mambo ya muungano pekee. Wizara 10 zinashughulikia mambo ya Tanzania bara na wizara 12 zinashughulikia mambo mchanganyiko ambayo mengi kati ya hayo yanahusu Tanzania bara. Kwa mfano, Wizara ya Katiba na Sheria inashughulikia mambo mchanganyiko, na lilo mchanganyiko ni mahakama ya rufani ndiyo ya muungano, lakini mfumo mzima wa mahakama ni wa Tanzania bara. Kwenye tawala, viongozi wakuu wengi wa wizara wanatoka Tanzania bara. Kwa taarifa tulizopata, kati ya mwaka 2006 na mwaka huu ni katibu mkuu mmoja tu ametoka Zanzibar, na yuko hapa mwaka huu nadhani ni katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Hali hii inayotokana na ukweli kwamba serikali ya muungano inashughulikia zaidi mambo yasiyo ya muungano kwa Tanzania bara, na hiyo ndio imefanya Tanganyika kuonekana imevaa koti la muungano. Tume imeona hakuna njia ya kubadili hali hii kwa sababu serikali ya muungano haina mamlaka ya kutosha juu ya mambo ya maendeleo kwa upande wa Zanzibar. Mawaziri na serikali kwa ujumla wanalazimika kupanga maendeleo na kutafuta rasilimali kwa ajili ya Tanzania bara kuliko kwa Zanzibar. Zanzibar inafanya mipango yake ya maendeleo, lakini ili kupata rasilimali kama mikopo na misaada ni lazima serikali ya Zanzibar ipitie serikali ya muungano, jambo ambalo utekelezaji wake umesababisha matatizo mengi. Njia pekee ambayo ingefanya maendeleo ya Zanzibar yapewe uzito sawa na mambo ya Tanzania bara ni kuyaweka mambo yote ya Zanzibar chini ya serikali ya muungano, yaani kuwa na serikali moja. Lakini kama nilivyosema wakati wa kukabidhi rasimu kwa marais wetu, muundo
Waheshimiwa, tumpe raha Mheshimiwa Warioba amalize presentation. Waheshimiwa, naomba utulivu. Mheshimiwa Warioba, endelea.
Muundo wa serikali moja una changamoto zake. Waasisi waliona matokeo ya muundo huo ni Zanzibar kumezwa na Tanganyika. Tume ilipokuwa inakusanya maoni, wananchi wengi na hasa Zanzibar walionyesha hofu kubwa ya kumezwa, hofu kubwa kuliko ilivyokuwa mwaka 64. Tume ni kwamba muungano wa serikali moja hauna uhalisia. Kuongezeka kwa mambo ya muungano. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko kutoka Zanzibar kwamba kuongezeka kwa mambo ya muungano kunapunguza mamlaka ya Zanzibar. Katika mihadhara mingi iliyofanywa Zanzibar muda mfupi kabla tume kuanza kazi, baadhi ya watoa mada walikuwa wanatumia mizani kuonyesha jinsi ongezeko la mambo ya muungano linavyoathiri mamlaka na hadhi ya Zanzibar. Tumia mzani ule, anasema kila ukitoa moja huku kwa Zanzibar unaitia huku, Zanzibar inazidi kuwa nyepesi, muungano unazidi kuwa mzito. Tume imefanya uchambuzi wa kina kuhusu malalamiko haya. Tangu mwanzo wa muungano ilikubalika kwamba Zanzibar ibaki na hadhi yake na iwe na madaraka kuhusu mambo ambayo sio ya muungano. Tume ilifanya uchambuzi wa mambo ya muungano ili kubaini kama yanaingilia hadhi na mamlaka ya Zanzibar. Kati ya mambo 22 ya muungano, tume imebaini kuwa sio yote yanatekelezwa kikamilifu kimuungano. Mambo mengi yamebadilishwa bila kubadilisha katiba, ama kwa makubaliano kati ya pande zote mbili za muungano au kwa hatua zilizochukuliwa na upande mmoja. Mambo ambayo hayatekelezwi kimuungano ni bandari, leseni za viwanda, utafiti, takwimu, biashara nje na maliasili ya mafuta na gesi. Lakini kuna mambo mengine mengi ambayo hayatekelezwi kikamilifu. Kwa mfano, mambo yanayohusu uhusiano wa kimataifa, ulinzi, uchukuzi, mahakama ya rufani, usafiri wa anga, kodi, posta, simu na uraia. Katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, kamati nyingi zimeundwa kushughulikia matatizo ya muungano. Niliyosema tumezisoma nyingi na mtaziona orodha yake kwenye utafiti. Na kamati hizo, baadhi ya kamati hizo zilipendekeza kuondoa mambo mengi zaidi kutoka kwenye orodha ya mambo ya muungano. Kwa mfano, kamati ya Amina ilipendekeza mambo yafuatayo yaondolewe kwenye orodha ya mambo ya muungano. Kwanza, kodi ya mapato. Mbili, mikopo. Tatu, misaada. Nne, uhusiano wa kimataifa.
5, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yanayohusiana na fedha za kigeni. 5, mabenki pamoja na mabenki ya kuweka akiba na shughuli zote za mabenki isipokuwa Benki Kuu ya Tanzania. 7, offshore banking na utangazaji wa maeneo huru ya kiuchumi na mambo yanayohusiana nayo. 8, leseni za viwanda. 9, bandari. 10, usafiri wa anga. 11, takwimu isipokuwa sensa. Na 12, biashara ya nje isipokuwa bodi ya biashara ya nje. Mwaka 2003 Serikali ya Mapinduzi iliunda kamati nyingine kuchambua matatizo na kero za muungano na taratibu za kuyaondoa. Kamati hiyo ilipendekeza mambo yafuatayo yaondolewe kwenye orodha ya mambo ya muungano. 1, mafuta na gesi asilia. 2, elimu. 3, posta. 4, simu na mawasiliano. 5, biashara ya nje. 6, kodi ya mapato. 7, ushuru wa bidhaa. 8, usafiri wa anga. 9, takwimu. 10, utafiti. 11, ushirikiano wa kimataifa. 12, leseni za viwanda. 13, polisi na 14, usalama. Kama mambo haya yote yataondolewa kwenye orodha ya mambo ya muungano, basi serikali ya muungano itakuwa imebaki na mambo ya Tanzania bara tu kwa upande wa maendeleo. Tume ilitafakari kama kuna uwezekano wa kuyarudisha mambo yaliyoondolewa kwenye orodha ya muungano kufuatia mwafaka wa mwaka 94, lakini tathmini ya tume ni kwamba kufanya hivyo ni kuzua mgogoro upya, kwani itaonekana mamlaka ya Zanzibar inaingiliwa. Wakati tume ilipokuwa inakusanya maoni, wananchi wengi wa Zanzibar kutoka makundi yote mawili makubwa, yaani wale waliotaka muungano wa serikali mbili na wale waliotaka muungano wa mkataba, wote walipendekeza mambo mengi yaondolewe kwenye orodha ya muungano. Wale waliotaka muungano wa mkataba walitaka mambo yote yaondolewe kwenye orodha ya mambo ya muungano isipokuwa swala la ulinzi. Wale waliotaka muundo wa serikali mbili walitaka mambo yote ya uchumi yaondolewe kwenye orodha ya muungano. Katika hali hiyo, kuyarudisha mambo hayo ambayo hivi sasa yako chini ya serikali ya mapinduzi, hata kama sio kikatiba, kunaweza kuleta mgogoro wa kisiasa, mgongano wa kikatiba. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, eneo jingine lenye matatizo ni mgongano kati ya katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar. Ibara ya 132 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 94 kama nilivyosema huko nyuma, 84 imeweka masharti kwamba sheria zinazotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano hazitatumika Zanzibar hadi zipelekwe kwenye Baraza la Wawakilishi. Jambo hili limeleta mgongano wa katiba. Hata sheria hii ya mabadiliko ya katiba, sheria ya mabadiliko ya katiba ilitungwa, ikapitishwa, ikatiwa sahihi na Rais. Sisi wajumbe wa tume tuliapishwa tarehe 13 Aprili.
mwaka 2012. Hatukuweza kuanza kazi mara moja sababu kubwa ilikuwa sheria ile haijapita kwenye Baraza la Wawakilishi. Juhudi zilizofanywa na pande zote mbili hazijafanikiwa kuondoa mgongano huo. Katika mwafaka wa mwaka 94, serikali zote mbili zilikubaliana kwamba Zanzibar ifanye mabadiliko kwenye katiba yake ili mgongano huu wa katiba uondolewe, miaka 20 iliyopita. Lakini hadi sasa mwafaka haujatekelezwa. Zaidi ya hapo, mabadiliko ya katiba ya Zanzibar katika ibara ya kwanza yaliyofanywa mwaka 2010 yametamka wazi kwamba Zanzibar ni nchi kati ya nchi mbili zinazounda muungano, wakati katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema Tanzania ni nchi moja. Mabadiliko katika katiba ya Zanzibar pia yamehamisha baadhi ya madaraka ya serikali ya muungano kwenda Zanzibar. Kwa mfano, katiba ya Jamhuri inampa Rais wa Jamhuri madaraka ya kuigawa nchi katika maeneo, lakini katiba ya Zanzibar imehamisha madaraka hayo na kuyapeleka kwa Rais wa Zanzibar. Wakati wa kukusanya maoni ya wananchi, tume ilibaini kwamba haitakuwa rahisi kubadili katiba ya Zanzibar, kuifanya Zanzibar ionekane ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano badala ya kuwa nchi. Mabadiliko ya aina hiyo kufuatana na matakwa ya katiba ya Zanzibar yatahitaji kura ya maoni. Kwa tathmini ya tume, baada ya kuwasikiliza wananchi wa Zanzibar, ni dhahiri kwamba uwezekano wa kufanya mabadiliko kama hayo ni mdogo sana. Tulipopita Zanzibar, kama kuna swala ambalo tuliona Wazanzibari wa makundi yote wanakubaliana, ni Zanzibar kuwa nchi. Yale makundi ambayo yamewazoea Zanzibar, kwa hili wako pamoja, na ndio msingi wa maridhiano yaliyofikisha wakawa na serikali ya kitaifa. Kwa hiyo tusema kuiambia Zanzibar iondoe kipengele kile, sisi tuliona ni changamoto kubwa, na tuliona uwezekano wake ni mdogo, na ikitokea inaweza kuleta vurugu hata ndani ya Zanzibar yenyewe. Michango, gharama za muungano na mgao wa mapato. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, matumizi ya fedha na rasilimali za muungano Na michango ya pande zote mbili kwa shughuli za muungano na mgao wa mapato ya muungano yamekuwa ni masuala yenye utata kwa muda mrefu sana. Katika jitihada za kupata ufumbuzi wa tatizo hili, mwaka 77 Halmashauri Kuu ya CCM ilitoa uamuzi kwamba mapato ya kodi za muungano yabaki upande wa muungano yanapokusanywa. Kwa msingi huo, mapato ya kodi ya muungano yanayokusanywa Zanzibar yabaki Zanzibar kwenye hazina ya Serikali ya Mapinduzi na yatumike Zanzibar badala ya kupelekwa kwenye hazina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na yale mapato ya kodi ya muungano yanayokusanywa Tanzania bara yabaki kwenye hazina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano na yatumike Tanzania bara. Halmashauri Kuu pia ilibadili utaratibu wa kuchangia. Hata hivyo, uamuzi huo haukumaliza matatizo. Zanzibar kwa upande wake imekuwa ikidai kwamba fedha na rasilimali za muungano zinatumika kunufaisha Tanzania bara chini ya kivuli cha muungano. Aidha, kwa upande wa serikali ya muungano inadaiwa kwamba Tanzania bara ndiyo inayochangia fedha na rasilimali nyingi katika muungano, na hivyo ina haki ya kutumia fedha na rasilimali hizo, kwani Zanzibar kwa muda mrefu imekuwa haichangii fedha na rasilimali za muungano. Kutokana na matatizo hayo, chombo maalum cha kikatiba, Tume ya Pamoja ya Fedha, kilianzishwa ili kushughulikia masuala ya uhusiano wa kifedha baina ya Serikali ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi. Tume ya Pamoja ya Fedha ilianzishwa chini ya ibara ya 134 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kufuatia marekebisho ya katiba iliyofanywa mwaka 84. Kwa mujibu wa katiba, majukumu makubwa ya tume ni kwanza, kuchambua mapato na matumizi yanayotokana na au yanayohusu utekelezaji wa mambo ya muungano na kutoa mapendekezo kwa serikali mbili kuhusu mchango na mgao wa kila mojawapo wa serikali hizo. Pili, kuchunguza kwa wakati wote mfumo wa shughuli za fedha za Jamhuri ya Muungano na pia uhusiano kati ya katika mambo ya kifedha kati ya serikali mbili. Na tatu, kutekeleza majukumu mengine ambayo rais ataipa tume ama rais atakavyoagiza na kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Ibara ya 134 ilielekeza pamoja na mambo mengine kutungwa kwa sheria itakayoweka utaratibu juu ya uteuzi wa wajumbe wa tume na namna tume itakavyotekeleza majukumu yake. Baada ya takriban miaka 12 kupita, yaani mwaka 96, ndipo ilipotungwa sheria ya Tume ya Pamoja ya Fedha. Miaka 7 baada ya sheria ya Tume ya Pamoja, au miaka kwa maana nyingine miaka 19 baada ya tume kuanzisha, baada ya katiba kuanzisha tume hiyo, Wajumbe wa kwanza wa tume waliteuliwa mwaka 2003. Ripoti ya kwanza ya Tume ya Pamoja ya Fedha ilitolewa mwaka 2006 ambayo ilihusu mchango wa gharama za matumizi na mgao wa mapato ya Muungano. Katika ripoti hiyo, tume ilipendekeza kiwango cha uchangiaji, utaratibu wa kila serikali kuchangia gharama za Muungano na kiwango cha mgao na utaratibu wa mgawanyo wa mapato ya Muungano baina ya serikali mbili. Aidha, tume ya pamoja ilipendekeza kwamba masharti ya katiba yatekelezwe kwa kuanzisha akaunti ya pamoja ambapo fedha yote inayohusu gharama za Muungano itawekwa. Hadi sasa ni miaka 8 tangu mapendekezo hayo kutolewa. Hakuna hata moja kati ya mapendekezo hayo iliyotekelezwa ama kuchukuliwa hatua. Taarifa ambazo tume ilipewa ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekwisha jadili mapendekezo hayo na kutoa msimamo wake. Serikali ya Muungano imekuwa ikieleza kwamba imo katika hatua za kufanyia kazi na kutafuta njia bora ya kuyatekeleza mapendekezo hayo, lakini bado haijatoa maoni yake kuhusu mapendekezo ya Tume ya Pamoja ya Fedha. Tatizo hili ni kubwa. Serikali ya Muungano ndio ina uwezo wa kushughulikia mambo ya fedha kwa nchi. Serikali hiyo ina madaraka ya kutoza kodi na kutafuta mikopo na misaada kutoka nje. Serikali ya Zanzibar haina madaraka hayo, bali ni lazima ipitie kwenye serikali ya Muungano. Mgao sahihi wa mapato ya kodi, mikopo na misaada ingeleta nafuu kubwa kwa Zanzibar katika kuendesha mambo yake, na akaunti ya pamoja ya fedha ingeweka wazi mapato na matumizi ya mambo ya Muungano. Hivi sasa ni miaka 30 tangu katiba ilipoanzisha Tume ya Pamoja ya Fedha. Ni miaka 18 tangu sheria ya kuanzisha Tume ya Pamoja ilipotungwa. Ni miaka 11 tangu tume hiyo ilipoundwa. Ni miaka 8 tangu tume ya pamoja iliyotoa mapendekezo ya kiwango cha uchangiaji kutoa. Zaidi ya hapo, hadi sasa akaunti ya pamoja haijaanzishwa. Tathmini ya tume ni kwamba sio rahisi mambo haya kutekelezwa chini ya muundo wa serikali mbili. Hii ni kwa sababu wizara za serikali ya muungano ni mchanganyiko. Zipo wizara ambazo zinashughulikia mambo ya muungano tu na zipo wizara zinazoshughulikia mambo ya Tanzania bara pekee. Aidha, zipo wizara zinazoshughulikia mambo mchanganyiko, yaani mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Katika mazingira hayo, haiwezekani kujua kwa uhakika ni gharama zipi ni za mambo ya muungano na ni gharama zipi za mambo yasiyo ya muungano ya serikali ya Tanzania. Wizara zinazoshughulikia mambo ya muungano Mambo mchanganyiko ni pamoja na ofisi ya Rais, ofisi ya Makamu wa Rais, ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Fedha, Wizara ya Elimu na Vyuo vya Ufundi, Wizara ya Mawasiliano, Wizara ya Biashara na Viwanda, Wizara ya Nishati na Madini na Wizara ya Uchukuzi. Katika hali hiyo ni vigumu kujua, kwa mfano, ni gharama zipi za shughuli za rais ni za mambo ya muungano na zipi ni gharama za mambo ya Tanzania. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mambo manne hayo niliyoyaeleza ndiyo msingi wa kupendekeza muundo wa serikali tatu. Kwa muda mrefu Zanzibar imelalamika kwamba Tanzania imejificha kwenye koti la muungano na inafanya. Pamoja na kwamba kuna mawaziri na wabunge kutoka Zanzibar, serikali ya Zanzibar imekuwa inalalamika kwamba haishirikishwi kwenye maamuzi ya muungano. Hata wakati ambapo rais anatoka Zanzibar, haitoshi kuona kama Zanzibar ni sehemu ya serikali ya muungano. Wakati tume ilipokuwa inakusanya maoni, ilikuwa ni jambo la kawaida kusikia wananchi wa Zanzibar na hata viongozi wao wakizungumzia serikali ya bara badala ya serikali ya muungano. Lakini hata wananchi wa bara na viongozi wa bara wanazungumza lugha ambayo inaonyesha kwamba wanaona Tanzania bara ndio muungano. Baada ya kutoa rasimu ya kwanza ya katiba, tulipata maoni mengi na hasa kutoka kwenye taasisi. Kulikuwa na taasisi 614 zilizoleta maoni. Na kati ya mambo waliokuwa wakizungumza, wakiangalia ule muundo, wanasema lakini muundo huu mbona rais anaelea, hana uhusiano na wananchi, hawezi kushughulikia mambo yao ya kilimo, ya elimu, ya afya, yuko juu huko tu. Rais wa aina gani? Hao ni watu ambao wanaona Tanzania bara ndio muungano, kwa sababu rais huyu hana madaraka hayo ilivyoshughulikiwa. Ana madaraka hayo kwa kuwa anasimamia mambo ya Tanzania bara. Hana madaraka hayo Zanzibar. Lakini ni rais wa wote, ni rais wa wote. Haendi Zanzibar kuzungumzia elimu, kuzungumzia afya, kuzungumzia kilimo. Kwa hiyo wanaotaka awe na madaraka aufikie wananchi ni wale wanaoona Tanzania bara ndio muungano. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, swala la orodha ya mambo ya muungano imelalamikiwa sana. Lakini hatua zilizochukuliwa Ni kuyapunguza, badala ya kuyaongeza, kuyapunguza. Hata tumepunguza kati ya yale 11 ya mwanzo. Tumeondoa bandari, tumeondoa biashara ya nje, yale ya mwanzo kabisa tumeondoa. Ile ni hadhara ya Zanzibar. Baada ya kuchunguza haya mambo, tulikuta kumbe ilikuwa ni kinyume. Sio kwamba mambo ya Zanzibar yalikuwa yanachukuliwa yanapelekwa kwenye muungano na Zanzibar inakuwa nyepesi, bali mambo ya muungano yalikuwa yanachukuliwa yanapelekwa Zanzibar. Azimio la halmashauri kuu la mwaka 94 lililenga kubakiza muundo wa serikali mbili, kwa maneno yaliyokuwa katika azimio, kwa lengo la kwenda kwenye muundo wa serikali moja. Lengo la uamuzi huo ilikuwa kuzuia madai ya serikali tatu ambayo yalikuwa yanatolewa na pande zote wakati wa kipindi hicho. Lakini hatua zilizochukuliwa tena kuanzia mwaka huo huo zilikuwa za mwelekeo wa kwenda serikali tatu. Kama nilivyosema, mwaka 94, yani azimio linapitishwa kwamba tuwe na serikali mbili kuelekea serikali moja. Almost mwezi huo huo serikali mbili zinakaa zinafikia mwafaka wa kuondoa mambo kwenye orodha ya mambo ya muungano. Hiyo haikuwa hatua ya kwenda kwenye serikali moja. Katiba ya Zanzibar imebadilishwa kwa msingi wa kutambua nchi mbili. Hiyo sio hatua ya kwenda kwenye serikali moja. Mwelekeo wa hatua hizo ni kwenda kwenye muundo wa serikali tatu. Ripoti ya kamati iliyoanzishwa na Baraza la Mapinduzi mwaka 2003 ilichambua matatizo na kero za muungano na taratibu ya kuziondoa. Inaeleza ifuatavyo na nukuu: matatizo makubwa yaliyopo kwa upande wa sheria ni kuwa Zanzibar haina kauli juu ya sheria zinazohusu mambo ya muungano. Kwa mujibu wa katiba ya muungano, sheria zote hupitishwa kwa wingi wa kura isipokuwa sheria ya marekebisho ya katiba na sheria kuhusu mambo yaliyoelezwa katika jedwali la pili, orodha ya pili. Mambo hayo ni manane tu, na kati ya hayo matano tu ndiyo mambo ya muungano. Kutokana na kasoro hii, wananchi wa Zanzibar wamekosa haki ya msingi ya kujitawala. Nayo ni kupitisha sheria kwa ridhaa yao. Hii ni kasoro kubwa sana katika mfumo wowote ule wa utawala. Kwa upande mwingine, wananchi wa Tanzania bara nao wanalalamika kwamba wabunge wa Zanzibar wanashiriki kuamua mambo ya bara ambayo sio ya muungano. Ni ukweli ulio wazi kwamba mchango wa wabunge wa Zanzibar katika mambo ambayo sio ya muungano ni mdogo sana kama upo. Kwa sababu zilizoelezwa hapo juu, inapendekezwa Njia mbili muhimu zifuatazo. Kwanza, Bunge la Jamhuri ya Muungano lipitishe mambo yake kwa utaratibu wa idadi maalum ya wabunge kutoka pande zote mbili. Kama sheria inahitaji kupitishwa kwa simple majority, iwe ni kwa kila upande, au sheria inayohitaji masharti ya theluthi mbili iwe ni kwa kila upande. Pili, Bunge la Jamhuri ya Muungano liwe na mabaraza mawili, baraza la juu na baraza la chini. Baraza la juu lipitishe mambo ya muungano na baraza la chini lipitishe masuala ya Tanzania bara. Sisi hii interpretation yetu ni kwenda kwenye serikali tatu. Baraza la Wawakilishi la Zanzibar nalo limetoa mapendekezo kwa tafasiri yake yanaelekea kupendekeza muundo wa serikali tatu. Katika waraka uliowasilishwa kwenye tume mwezi Februari mwaka 2013, pamoja na mambo mengine, Baraza la Wawakilishi lilitoa maoni yafuatayo na nukuu: kwa sababu Wazanzibari ni waumini wa muungano ambao haukuondoa na hautaondoa uwepo wa Zanzibar kama nchi, ni vema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijayo iweke wazi kuwa Tanzania ni Jamhuri ya Muungano inayotokana na Jamhuri ya Tanzania ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hali hii itahakikisha kuwepo kwa maeneo maalum ya mamlaka ambayo Zanzibar ina uwezo nayo kama nchi, yaani mamlaka ya dola ya Zanzibar. Kwa sababu inapendekezwa kuwepo kwa mamlaka ya Zanzibar huru, mamlaka ya Tanzania huru ndani ya Jamhuri ya Muungano. Mamlaka ya Muungano iwekwe wazi, maeneo yake, uwezo, nguvu zake na utendaji wake. Mambo hayo yawekwe wazi na mipaka yake. Uwepo wa muungano uonekane katika hali zote: uundwaji wake, uundwaji wa mamlaka za muungano, ufanyaji kazi katika mamlaka za muungano, ufanyaji wa maamuzi katika mamlaka za muungano na uingizwaji na upunguzwaji katika orodha ya mambo ya muungano. Kwa mfano, maamrisho yaliyopo kama iliyopo sasa katika ibara ya 64 ibara ndogo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 ambayo inawezesha jambo kufanywa na muungano bila ya kuishirikisha katika maamuzi mamlaka ya Zanzibar, yasiwe na nafasi tena ya kutokea kwa mujibu wa katiba ijayo ya Jamhuri ya Muungano. Utungaji wa sera na sheria za muungano isiwe jambo la kuzingatiwa na kutekelezwa na mamlaka ya muungano pekee. Kama tulivyosema hapo awali, uwepo ushirikishwaji wa sehemu ama dola mbili huru katika kufanya maamuzi na uendeshaji wa mamlaka ya Muungano. Ushirikishaji huo ni lazima udhihirike katika maamuzi yatakayopelekea kuundwa kwa sera na sheria zote za mambo ya Muungano. Jambo kubwa zaidi ya yote linalohitajika lionekane kwa maneno maamrisho ya katiba ni vitendo, ana vitendo ni haja ya kuwa na muungano wa kweli, hata kama ni kwa maeneo machache, kwa dhati ya wananchi, ya wanasiasa na Watanzania kwa ujumla. Hali hii inaweza kupatikana kwa kuzingatia misingi ya katiba iliyoainishwa hapo juu, ambayo yanaweka mkazo juu ya haki na maslahi ya pande zote, pande mbili za muungano kujiamulia hatima ya mambo yao kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kuhusu muundo unao